Na hili Bwana, nimejua umenitendea Bwana. Yesu, wengine sijui. Bwana, Mwokozi wangu, nakushukuru.
Unastahili, unastahili Mungu wetu. Baba, tusingeweza, ni wewe Bwana. Tunasema unastahili. Pokea sifa e Bwana, katika jina la Yesu. Haijalishi Mungu, tulipita kwenye malango ya mauti, lakini tumetoka ng'ambo ya pili. Unastahili Yawe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mwokozi kwa ajili ya siku ya pekee leo. Asante kwa ajili ya kipindi hiki ambacho ni kipindi chako cha neno lako litakalo kuwepo leo. Katika jina la Yesu nimeomba, wote tuseme amen. Amen. Mwambie lazima nitabasamu kwa Yesu. Yaani wakati yeye kama unaona kuangalia hivi, basi we muambukize ile sura ya utakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anakuja church jana kwa sababu hali ya hela ilikuwa ngumu. Mume amemwambia maneno mazito, mke amemwambia maneno mazito. Umekuja huku church yuko Yeye akikuangalia hivi unatamani kukimbia. Sasa wewe ukimwona hivyo muambukize, kwa sababu sisi ni waambukizaji. Kuna tukio liko mbele muda si mwingi, na tutaona baadaye kuna baadhi ya wageni wengi na watumishi sehemu mbalimbali watakao kuwa wanafika hapa. Nitaomba tu ile protocol wakati tukiwa tunaendelea tuweze kuona namna gani huyu mgeni huyu anakaa wapi na huyu anakaa wapi. Uweze kutoka mahali unahitaji mtu ambaye anaweza akakuambukiza kile kitu. Haleluya, haleluya. Tunamuona mtu mmoja anamzaa Yesu, anapata mimba ya Yesu. Sasa yule alipopata mimba ya Yesu ilikuwa kawaida lazima utengwe, kwa sababu wewe hujaolewa, wewe inakuwaje una mimba wewe? Haleluya. Kwa hiyo sasa na yeye mwenyewe hajui namna ya kutunza kila alichonacho ndani yake, hajui. Amen. Lakini tunaona Biblia inatuambia baada ya yule alipomaliza ili akakutane na mtu atakayemwelekeza namna ya kubeba kile alichonacho ndani mwake, kuelekeza juu ya kile ulichobeba. Yuko wapi Elizabeth wako? Hawezi kukwambia juu ya yale maono ya kampuni kubwa ya kutisha ambayo umeibeba wewe. Ni lazima ukutanishwe na mtu ambaye anaitwa Elizabeth. Haleluya, haleluya. Kutanishwa leo na Elizabeth wako katika jina la Yesu. Elizabeth ameshatangulia, ameshapata kujua malezi yakoje, hiki kikoje, hii mimi inatunzwaje. Mariamu anahangaika sana, anasema hata kanisani siendi, watanitenga huko. Lakini yuko mtu ameandaliwa amweleze, usiogope, jipe moyo, maana utashinda, lakini zaidi ya yote na kufundisha njia. Haleluya. Wewe unakaa tu hapo unasema mimi nimebeba kitu cha kimungu, labda nitakuwa apostle, nitakuwa nabii, nitakuwa sijui mwinjilisti. Unaweza usiwe chochote tena, tukikuweka hapa mbele unasimama ukisema Bwana Yesu asifiwe, unaweza ukasahau tu hata mpaka ukasema Bwana Yesu afifiwe. Sasa kwa nini? Maana yake kile kitu unampenda Yesu na Roho Mungu yuko ndani mwako, lakini wewe umepewa vitu vya kuiwezesha huduma. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako mimi ni mtume pia katika fedha. Mwambie na wengine tunanyimwaga tu utume huo wa fedha. Hivi unaelewa? Yaani kuna mtu anapiga part time, lakini yule mtu anapiga part time mahali kwa sababu yeye ni mtume katika fedha. Haleluya. Unafahamu mtu mmoja anaitwa Yusufu wa Arimathaya? Aliombea wapi watu? Aliombea wapi watu? Ulimuona wakati ule anamfufua mtu? Ulimuona? Ndiye aliyekuwa ameibeba huduma ya Yesu. Ndiye alikuwa mtume katika fedha, ameifadhili ile huduma ya Yesu. Kwa hiyo wote na mitume ambayo imeitwa kabisa kwa jina lake, wewe njoo hapa na kubadilisha leo, utakuwa mvua watu. Sasa yule mtu ambaye Elishwa ameambiwa utakuwa mvua watu, lakini anategemea mtume katika fedha. Sijui kama unaelewa. Yaani kuna wale wenye ufahamu wanaweza wakaelewa naongea lugha gani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mtu ambaye yuko kanisani, lakini huyo mtu ambaye yuko kanisani, yeye yuko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu hawa wamekataa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aje hapana, asifiwe. Elia unaweza ukarudi hapa. Haleluya. Sasa tunamtafuta mtu mmoja anaitwa, yeye ni Arimathaya, Yusufu Arimathaya. Sasa lakini yeye ni mwezeshaji. Mpaka anaenda watu wote wamekimbia. Yesu wameshamaliza, sasa anatakiwa kuzikwa. Lakini yeye ndiye anaenda anasema, mfalme, naomba huu mwili wa Yesu nikauzike. Haleluya. Huyu mtu ni mtume katika fedha. Haleluya. Muulize mwenzako, somo letu unakikumbuka kichwa cha somo? Amesahau. Hebu naomba tumkumbushe kwa sauti kubwa. Nimebeba nguvu. Haleluya. Maana iko roho inayoweza kukuchelewesha mahali, lakini ile nguvu ikija ndani yako haihitaji tena maneno. Inahitaji sasa saa ya kuvuka. Haleluya. Yaani kuna nguvu ikija ndani yako unavuka huo ugonjwa. Haleluya. Unavuka huo maskini. Ile nguvu ikija ndani mwako unavuka yale mapigano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome sasa, naomba nisome kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko haya yanaweza yakawa na marefu sana, lakini sitaenda kwenye maandiko mengi maana tunahitaji kumaliza tu ibada kwa haraka. Haleluya. Sasa Biblia inasema Wafalme wa Pili 2 mstari ule wa 14. Biblia inasema akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Haleluya. Haleluya. Hapa tunaona mtu huyu Elisha alivumilia mambo mengi sana. Sasa sihitaji sana kurudi kule nyuma. Ukisoma kwenye ile Wafalme wa Kwanza utaona hii habari yake jinsi ambavyo inaanzia vizuri sana hata kuanzia pale mwanzo. Lakini huyu akavumilia. Alivumilia kwa sababu gani? Alivumilia, Elisha anavumilia, anafika mahali. Sio sasa hivi unakuta kuna mapasta, bahati nzuri wako mapasta hapa, unakuta yuko kule nyumbani kwake au kanisani kwake. Akifika akisema kwa nini hii speaker iko hapo? Yaani akiongea kwa ukali kwa sababu ya kile kitu ambacho anaona Mungu wake anakosewa. Mtu ananyanyua mabega, naona mimi hata kama nimekosea asingepaswa pastor kunijibu namna hiyo. Na watu wengi wanafeli hapo, wanasahau kwamba hao watu wanamwakilisha Mungu na Mungu anakaa ndani mwao, na huwezi kumuona Mungu bila kupokea lile vazi alilonalo Eliya. Amevumilia kwa muda mrefu, amekaa na Eliya. Kuna watu walikaa na Eliya lakini walikufa. Kuna mtu anakaa na mtu, kuna hujawahi kuona hata sasa hivi nyinyi mnatangaziwa huko kwenye mitandao dawa za asili sijui na nini, alafu unakuja unaangalia ile dawa, kumbe ni mtu ambao uko hapo nyumbani kwako. Amen. Kuna watu wamekaa wako na dawa mahali. Kuna mtu amekaa kanisani kwake, huyo baba yake wa kiroho anajibu la lile Na sauti ambayo kidogo inakuruma, haleluya, anasema hii sauti ina uwezo mzuri. Yako majibu, maana vazi liko pale. Haleluya, haleluya. Sasa lazima uelewe kwamba Mungu kumfikia kanuni yake, kuna lazima utimize kanuni. Haijalishi unajiona umesoma sana. Nataka nikwambie, hata ungesoma sana, mapasta hapa ungesoma, wamesoma sana, lakini usomi wao hauleti upako, ila upako uko ndani ya mtu na ule mwito aliyemuitia mtu, huo ndio Yesu anautafuta. Anatafuta alichokupa ndani mwako ili kwamba kikazae matunda kwa wengine. Ya siku ya leo nataka niongee na mtu hapa. Yawezekana hata wewe umestaki mahali, lakini leo liko vazi utavuka nalo pale ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu. Elia ameshaondoka, yupo, lakini amemwachia mtu upako. Ule upako ndio ambao anautumia Elisha. Haleluya. Hata wewe leo yawezekana unaweza ukataja madhabahu ya kwako, yawezekana uabudu hapa, lakini ukijiconnect vizuri na kwa madhabahu yako ambayo umeamini hapo, nataka nikwambie ng'ambo ya pili utavuka, maana liko vazi ambalo Yesu akikuachia utaenda ng'ambo ya pili. Haleluya. Kuwa maskini kwa muda mrefu, shida sio kwamba ana akili, shida sio kwamba ana uwezo, shida si kwamba ana namna ya kutafuta mtaji. Kuna mahali umefungwa kulingana na kwamba shetani anajua kile ulichobeba ndani mwako, anakufunga kwa sababu tu ili usizae kile kilichoko ndani yako. Sikiliza, nishasema sana mara nyingi hii. Ukisoma pale Ufunuo 12 utaona jinsi ambavyo yule mwanamke anakwenda, yeye Biblia inasema nyoka yule anamuona yule mwanamke, anamuona vizuri, kila kitu anamuona, anamuona yule mwanamke, ana uwezo kumng'ata, lakini nyoka yuko anamsonga songa tu. Kwa nini anamsonga? Akiwa tayari anasubiri kile kilichoko ndani yake atakapozaa aweze kukimaliza. Na ndiyo maana shetani ana shida na wewe, endelea kuwa hai, lakini ukiwa hai kile ulichobeba kisionekane kikifanya kazi. Umekuja hapa leo ili kile ulichobebeshwa na Mungu kiweze kufanya kazi katika jina la Yesu. Haijalishi wamezuia, haijalishi wameapa, haijalishi wamekaa, wameenda wakakaa kwenye makaburi, wakatembea kinyume nyume, wakachukua na jina lako wakalifukia, wakaweka na chungu, wakamaliza, wakasema tumemaliza. Wakaondoka, wakakuweka njia panda, wakakukanyaga, wakaondoka, wakaenda kuchinja mbuzi kwenye milima. Haijalishi yoyote waliofanya, hata kama walijiunganisha na mkuu wa anga, ninatangazia mtu mmoja leo kwamba siku ya neema imekuja, kwamba Bwana anamuondoa mtu kwenye mateso, anakuondoa wewe mahali ambapo umekaa umeonewa kwa sababu ya wao, lakini ulichobeba kinatisha ulimwengu, kinatisha hata eneo la jirani. Ni kwa vile haujawahi kufunguliwa hapo, lakini Yesu yupo, iko damu yake itakayonena mema, itamfungua mtu, kwa sababu kile ulichobeba ni cha thamani. Hata shetani akikiona anakuogopa wewe. Shetani anakuogopa, shetani anakuogopa kwa sababu ya kile ulichobeba wewe. Na mtu ambaye hajabeba kitu, unaweza ukasema mimi hapa kwa nini? Na watu hawa huwa kanisani wanapokaa kila saa utasikia akisema, kwa nini mimi napita mateso ya namna hii? Kwa nini watu wengine wakifika hapa wanatoboa, wakifika hii level niliyofika mimi wao wanaondoka? Nataka nikwambie, ufananishi na wao, kwa sababu ulichobeba kinatisha, kinatisha, hata kuzimu inajua. Haleluya. Tungeweza kwenda kumuuliza Yusufu leo, tukamwona Yusufu jinsi ambavyo ndugu zake wanamuuza, wanampeleka kumuuza, wanamaliza kumuuza kwa sababu Yusufu hawampendi. Oh, kama wewe, kuna hata wengine wanakuchukia na ndugu zako na jirani zako. Si kwamba wanakuchukia wewe, kile ulichobeba kinawatesa, Yusufu ameuzwa, bado wanataka ikiwezekana afie huko, bado anapelekwa jela. Anafika pale jela, anointing alionayo ikamremote yule mkuu wa gereza, akamwambia, sikiliza, hakuna yeyote hapa atakayefanya lolote isipokuwa kwa neno lako. Wewe mfungwa, kuanzia leo wewe ni mfungwa, lakini hakuna chochote isipokuwa kwa neno lako. Ninaongea na wewe leo, Bwana akakufanye wale waliotaka kukumaliza katika jina la Yesu, hakuna kitakachofanya kazi isipokuwa kwa neno lako. Haleluya. Mtu yoyote aliyebeba kitu ndani, kuna watu niko nao hapa leo, wote tu mlioko hapa na wengine walioko nje, lakini kuna watu hapa wana magari yao, kuna watu hapa na nyumba zao, kuna watu hapa wana elimu zao, lakini kitu ambacho shetani anashughulika sio kwamba wasiwe wazima, anashughulika nao wasimiliki kile kitu. Kila ukiingia tu anakurudisha nyuma. Kila ukiingia na ukisema hapa sasa naona kama anointing hapa sasa natoka, alafu unajikuta linakuja hili, linakuja hili. Yesu Kristo wa Nazareti, ninamsihi leo, kila alichoweka ndani mwako wacha kikang'ae, akuachilie vazi ili uweze kuvuka ng'ambo ya pili. Haleluya. Unaweza ukakuta unaanzisha vitu, unaenda unakaa. Naomba nitoe ushuhuda wa mtu mmoja, lakini naomba nisimtaje jina. Pale Mbande nimekuwa na mtu mmoja katika ile church, na wengi mnafahamu pale Mungu alitupa uwezo, ile church ikatikisa sana kule. Sasa akakaa kanisani yule binti akakaa hapo, na alikuwa na nyimbo moja. Enzi hizo za huko nyuma tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mbogo, ndiye alikuwa anatisha kwenye mambo haya ya mambo ya studio. Nikampeleka mpaka akaona nyimbo 8. Kwa hiyo akawa kila siku yuko kanisani. Lakini kwa sababu shetani aliona kile alichobeba na kutaka kujiunganisha kwa baba yake, kitu ambacho shetani alifanya ni kwamba alihakikisha, kitu cha kwanza anashughulika na ndoa yake ili ivunjike, na alafu cha pili akashughulika na imani yake. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, yeye mwenyewe hajaokoka, mume hajaokoka, watoto hawajaokoka, wameisha. Nini? Wewe unafikiri nini? Shetani mpaka afanye hivi? Shetani amwangalii yeye kama hivi. Si umwambie mwenzako uliokaa na yeye hapo kwamba shetani hakuangalii kwa sura hii ya kwako. Yaani vita ya kwako ni kwa sababu ya kile ulichobeba. Haleluya. Wewe unafikiri hapa kama Mungu amekuweka, pengine yawezekana wewe sio mshirika wa hapa, lakini huko ambako wewe ni mshirika, kama Mungu alitaka akubariki ili kwamba wewe ndio utakuwa mwezeshaji wa lile kanisa, unafikiri shetani anakuacha kirahisi? Hakuachi kirahisi. Jaribu kuangalia hata wale watu wanaokaa church, wanaofanya prayer sana kwa ajili ya baba zao wa kiroho. Hao watu wanapitaka pagumu kwa sababu wamekigusa kiti. Kwa jina la Yesu, vazi uweze kuvuka kile ulichobeba, kivuke ng'ambo ya pili. Kile ulichobeba kionekane ng'ambo. Haleluya, haleluya. Wacha niendelee tena hapa, wacha nikurudishe nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anamkabidhi anasema Eliya, Wafalme wa Pili, Eliya akalitoa vazi lake juu, akalikunja, akayakanyaga maji, yakagawanyika huku na huku. Hawa wawili wakavuka pakavu. Sijui tuko pamoja? Sasa hiyo ilikuwa ni kabla ya ile ambalo nimekusomea sasa kwamba yeye akalitoa lile vazi. Amen. Sasa yeye Eliya ameshaachilia sasa upako kwamba mimi baba yako kile ambacho huwa ninafanya na wewe kuanzia leo utakifanya. Amen. Hata mimi hapa nakuombea leo, kile ambacho mimi huwa ninafanya, Yesu akakusaidie uvuke hivyo viwango. Nenda kiwango ambacho Kuangalia wanaulizana. Haleluya, haleluya. Huwa naipenda sana hiyo. Haleluya. Yaani unaenda kiwango, yaani anointing iliyoko ndani yako iwe anointing ambayo inashangaza maadui zako, inashangaza mpaka uliozaliwa nao. Usipoangalia hata uliozaliwa nao watakwambia wewe mchawi aisee. Haleluya. Si kwa sababu ya kingine, ni kwa sababu tu ya kile ulichobeba ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mebeba vitu lakini shetani anaviwinda. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya unaona 27, unaona jinsi ambavyo yule nyoka anazingazinga kile kitu ulichobeba. Kwa nini anakizinga kile? Ni kwa sababu ya kile ambacho shetani anaona pale mbele kwamba wewe sio huyu unayeonekana. Hivi unajua kuna vitu ambavyo unaweza usiweze kumweleza mtu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi? Siku moja nilitoka na watoto wa kiroho hapa tukaenda mlimani kwenda kufanya maombi huko. Tulipokuja nikafika hapa nikamwambia jamani, naomba tupitie hapa Bunju kidogo. Alafu tukapitia hapa hapa unapopaona hapa. Nikaja nikamwambia tena kiwa tayari jengo. Sasa sisi tumeshafika mahali hapo, hii branch yetu tunajenga. Nikawa surprise sana kuambia jamani, Bwana Yesu ametupa hii hapa. Alafu nikachukua na zile document nikahakikisha katibu wangu anaziona. Na zote zimeandikwa jina la kanisa. Lakini sikiliza, baada ya ile surprise, moto tuliopitia haufai kuelezeka. Amen. Lakini kinachotakiwa unapoona moto, unapoona mashambulizi, ni kuangalia, je, Yesu hapa niko sahihi? Hiki ni kile ulichonielekeza? Kama ni hiki, Mungu nahitaji ujitukuze. Kila nianzishapo chochote huwa kinaenda kwa mwendo wa kutisha. Ninakuombea leo uliofika hapa, ukianzisha biashara itishe watu waliokuzunguka. Chochote, yani chochote utakachoanzisha, wakaongee kama walivyoongea, wakasema we Isaka, ondoka kwetu, maana una nguvu kuliko sisi. Mungu akujalie kwa kuingia tu mlango, mahali unapokaa, unapoishi, mahali unapofanya kazi, mahali mtoto wako alipo, kwenye eneo lako la kazi, kwenye eneo lako la chochote, la kipato chochote, waanze kusema una nguvu kuliko sisi, una nguvu kuliko sisi. Si kwa sababu una nguvu za jinsi ya mwili, ni kwa sababu una nguvu za jinsi ya roho. Mungu awekeze vitu ndani mwako vikaangushe upande wa pili kila adui aliyenyanyuka juu yako, iwe ni eneo la kazi, iwe ni eneo la biashara, iwe ni eneo la familia, iwe ni eneo la huduma, kwa jina la Yesu nasimamisha kama jinsi ambavyo alifika mahali mtumishi wa Mungu akasema, nasimamisha jua, ninatangaza, nasimamisha kila uovu usimame sasa, wakati wewe unavuka ng'ambo ya pili. Vuka ng'ambo ya pili. Adui zako ndio watakaopita wakitangaza, huyu ni yule aliyevuka, huyu ndio yule ambaye alikuwa anaonewa, huyu ndio yule ambaye alikuwa hana mtoto, huyu ndio yule ambaye alikuwa hajasoma. Haleluya, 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 haleluya. Huyu ndio yule alikuwa anachekwa. Haleluya. Huyu ndio yule ambaye alikuwa anazomewa wakati ule. Haleluya. Madhabahu ya PKSG ikizomewa, ndio mafuta yanajiinua, ndio yanajitutumua, ndio yanaanza kusema yes, yale mafuta yanaanza kufanya kazi. Nami nakuombea hata wewe, kila atakaye kunyoshea kidole katika jina la Yesu, ila anointing ndani mwako Hapo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba nisome kitabu cha Mathayo, nitamalizia hapo ili tuweze kuingia kwenye tukio letu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 16 mstari wa 14. Wacha nianzie wa 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, na wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Mstari wa 15. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Naomba niishie tu hapo kwanza, alafu ndio tutaendelea kwenye mstari unaofuata. Si umelielewa swali? Umelielewa swali? Yaani Yesu anauliza swali, wale wananisema mimi ni nani? Okay, wacha nije hapa kwangu mimi hapa niwaulize watu huko nje wanasema huyu Bishop James ni nani? Si wanawauliza? Si ndio? Mbona tunasikia hiki na kile? Mbona tunasikia na kasoro watakazotoa ni nyingi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Juzi juzi tulikuwa mahali kwenye maombi mlimani. Pastor anasema, yani kinachoniumiza, yani huyo anayenitesa hivi ni mtoto wangu wa kiroho niliyotoka naye mbali. Na mimi nikamwambia, sio wewe wa kwanza, alianza Daudi. Daudi akasema, ningekuwa ni watu wengine wote wanaonisumbua nisingepata shida, lakini kwa sababu ni yule niliyekula naye, ni yule niliyeomba naye, ni yule ambaye tulifanya pamoja, ikamuumiza Daudi. Lakini nataka nikwambie, ukiona mpaka wa huku kanisani wameanza na wewe, ujue kuna kiwango sasa unaenda. Hicho kiwango unachokwenda ni kiwango ambacho hawezi mtu kuzuia. Ukiona wameanza na nyumbani kwako, wale unaoishi nao, ukiona imeanza familia yako, ujue kiwango unachokwenda si cha kawaida. Ukiona umewekwa chini mpaka unaona kufeli kabisa, lakini bado upo tu, vumilia kama Elisha. Elisha akavumilia. Uvumilivu umewakosa watakatifu, wamekosa uvumilivu kabisa. Leo Mungu akuachilie ndani mwako neema ya uvumilivu ili uweze kuvuka, ili uweze kulichukua lile vazi. Pokea uvumilivu. Hivyo kuna mtu kama mwanamke Mshunami anajenga nyumba, alafu anamweka mtumishi hapo, alafu anamlisha, alafu anampa na chakula, alafu anamaliza. Akajua naifanya kazi ya Yehova. Ilipofika zamu yake, aliambiwa, mama, sema unataka nini? Unataka cheo kazini? Kabidi akasemewa na yule mtumishi. Haleluya. Kwa nini alikuwa anaulizwa? Elisha alikuwa amuulizi kwa sababu anataka kumpa. Anamuuliza kwa sababu ile anointing aliyobeba ndani yake. Akitamka tu itakuwa juu ya mtu. Akitamka juu ya yule mwanamke itakuwa. Naomba Mungu ile anointing na neema ifanye kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza Fadhili hapa, wewe unaniita nani? Fadhili na kina nani hapa wote wataniambia wewe unaitwa Bishop James, unaitwa Apostle James, au unaitwa Mchungaji James, au unaitwa Nabii James, hivyo. Amen. Lakini yeye akasema, mimi naona kitu cha tofauti. Kwa hiyo Yesu anatafuta mtu ambaye ana ufahamu. Yesu anatafuta mtu ambaye ana ufahamu. Haleluya. Na kinachozuia watu kupenya kwenye maisha yao, kwanza wanafungwa ufahamu. Na ile ufungwa ufahamu unaletewa wale watu wa karibu na wewe. Unaletewa watu ambao wana uwezo wa kukushawishi, wana uwezo wa kukuelewesha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi? Sasa mimi nimekuwa mwanakarate kidogo, nafikiri nafahamu. Sasa huwa wakati tunapokwenda, kitu cha kwanza yule anakupiga mikono. Nakwambia kwenye round hivi nitampiga hivi na hivi. Ukiangalia hivi unasema Mungu wangu. Nilimpiga yule nikapiga yule. Biblia inasema Ibilisi ni kama simba angurumaye. Kwa hiyo sio simba, ni kama. Wewe kwa nini unatishwa na kama? Mwambie mimi sitishi na kama, maana mimi ndiye simba mwenyewe. Haleluya! Wewe ndiye simba mwenyewe. Huwezi kutishwa na kinachokaa hapo kwa vitisho. Kama eti unasikia, unaanza spidi. Ukisikia hii, mwambie njoo, nimejipanga vizuri. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu imetusaidia. Chachi, si mnaona? Sasa hivi Mungu ametusaidia. Ni sherehe ndio imesababisha na ujenzi usiendelee. Lakini acha hii material iliyoko hapa na ipo ya kutosha mpaka tumepaki sehemu zingine. Chuma za kutosha kabisa. Tena sio chuma za namna hii. Tumeweka zile ambazo ni chuma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na niwatangazie tunaanza kesho kazi hapa. Amen. Sikiliza. Kwa nini inatokea hivyo? Haitokei hivyo kwa sababu kanisa lina pesa. Inatokea hivyo kwa sababu anointing iliyoko madhabahuni ndiyo inayofanya kazi. Haleluya. Yaani inabadilisha hali ya hewa. Inabadilisha hali ya mtazamo wa macho. Sasa na mimi nakuombea wewe, Bwana akubadilishie wewe, hata wale walionyoosha kidole waseme Yesu amefika nyumbani kwa huyu mtu. Akamwambia sikiliza. Alipomwambia nyie mnaninena mimi ni nani? Ya kuwa mimi ni nani? Simoni akamjibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa ufahamu wangu na kujua vizuri wewe Yesu. Naijua neema, najua wewe ni nani. Haleluya. Akamwambia hivi. Yesu akamjibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona. Sasa nisiweke pale Bar-yona, weka jina lako hapo. Haleluya. Yaani Simon, yani Yesu akamjibu akamwambia, heri wewe James Ndaskoli. Haleluya. Haleluya. Kwa kuwa mwili na damu, huu mwili niliovaa na ufahamu wa mwili huu hivi havikunifunulia hivi. Maana hili halitokani na mwili, linatokana na roho. Na kama linatokana na roho, sasa ninakupa vya roho. Haleluya. Akamwambia, bali Baba yangu aliye mbinguni, yani ndiye amekufunulia. Amen. Bali nini? Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo alimwambiaje? Nami nakwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu haitalishinda. Kuna malango ya kuzimu yamekuwa yakishindana na wewe kwa ajili ya kile ulichobeba, lakini leo hii Kristo Yesu anajaribu ile malango ya kuzimu inayoinuka wakati baraka zako umeziona, halafu wakati zimekuja unapiga mahesabu mazuri ya mbele, shetani analeta magonjwa nyumbani kwako isiweze kufanya kazi. Nimekwambia, narudia pale nilipokuambia mwanzo kwamba kile ulichobeba ndicho kinachopigwa vita, na kinapigwa vita kwa sababu nilisema wewe ni mtume katika fedha.
Nikasema wewe ni sawa na Yusufu Arimathaya, kwamba aliitwa mtume lakini kazi yake kubwa ilikuwa fedha. Mashariki miliki katika jina la Yesu. Kienda magharibi miliki katika jina la Yesu. Kienda popote miliki katika jina la Yesu. Wote watakaozuia watazuia, lakini anointing iliyoko ndani yako haitaweza kuzuiliwa. Biblia inasema akamwambia, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hivi unaweza ukasoma pale kwa kutafakari. Unaweza, hawezi mtu kwenda kwa akili za kibinadamu akalielewa vizuri ile andiko. Amen. Lakini wakati utakapokuwa umetulia ukajua, mimi naendaje kule mbinguni ili kwenda nifunge. Haleluya. Password yako iko hapa, lakini lazima uwe connected na madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Biblia inasema wakati alipoambiwa ni mtu ambaye alikuwa na wenzake. Hata wewe leo Yesu anaweza akakuchagua katika majirani zako wote, akakufanyia kitu cha kutisha. Sikiliza nikupe ushuhuda mmoja kidogo ambao unaofahamu kwenye Biblia. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Nuhu. Si alijenga safina? Tungekuwa na miti hapa ningeweza kuwaonyesha. Yaani wakati alipokuwa anajenga safina hiyo huko porini. Sasa alipokuwa anajenga hapo, watu wanakuja wanakunya pale. Si unanielewa? Alafu wanakojoa pale. Alafu Nuhu akija amebeba ile maboriti, anakuja anaweka hapa. Wakati anapoanza kujenga anafuta yale mavi. Yawezekana na wewe kila cha kwako wanakipaka vizuri na mavi, lakini sikiliza, kama angalia Nuhu akiwa ameingia kwenye safina, wale watu waliomkejeli, waliomdharau, waliopaka mavi walimfuata, wanamwambia tunaomba tufungulie kwenye neema hii uliyobeba, tunaomba tufungulie kwenye hii safina. Acha maadui zako wagonge kwenye malango yako, wagonge kwenye malango yako, waseme tufungulie kwenye hii baraka, tufungulie kwenye hii neema, tufungulie kwenye hii anointing, tufungulie, maana tunamuona Bwana juu ya maisha yako. Naomba tusimame. Leo ilikuwa sio siku ya Kwani nazidi Endelea. Narudia tena kusema, unamwambia shetani, unawaambia wachawi, unawaambia wanaokuloga, unawaambia wanakufanyia vita, wale ambao wanashindana na wewe kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la maisha, kwenye eneo la uchumi, katika jina la Yesu unawaambia mimi nasema mbele bado ninaendelea. Mliniweka hapa, lakini mbele ninaendelea. Haleluya, haleluya. Mbele ninaendelea. Haleluya. Kwa hiyo unapoimba au kwa imani unifanye nini?
Upandishe.
Sasa hutaki kupandishwa hata na Mungu. Haleluya. Tunaomba kidogo, dakika moja. Mbeleni shusha in Jesus name. Kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu akupe kuendelea mbele. Mungu akupe kuanzia leo kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Vuka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninalitukuza jina lako na naliadhimisha. Asante kwa ajili ya nafasi uliyotupa leo ili tukuabudu Mungu uliye hai, Mungu uliyetupenda upeo. Watoto wako kwa unyenyekevu mkubwa na heshima zote wanaenda kukutolea sasa kila ambacho Mungu uliwabariki, wanakutolea fungu la 10, sadaka ya hiari na sadaka yoyote ambayo Mungu ananyoosha mkono kukutolea. Acha ikabaki kama dhabihu inenayo kwenye kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ukichukua nafasi ya kutembea naye kila itwapo asubuhi, kila itwapo mchana, kila itwapo jioni, na wakati wa usiku ukapigane na yule aletaye mashambulizi wakati wa usiku wa manane. Baba, ninatangaza alfajiri yake akayatangulie mapambazuko katika jina la Yesu. Na kusihi Mungu abariki, wainue, wafunike kwa damu yako. Amen.
Amen.
Amen. Praise.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Badilisha mchoro.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia
Cha enzi. Ninakushukuru Mungu katika kipindi hiki cha sifa pia. Asante kwa sababu uwepo wako uko hapa. Asante kwa sababu neema yako iko hapa. Kristo, endelea kutuhudumia tena katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba tukae kidogo. Jamani, chachi inaitwaga ya wale wasiowezwa kwa wale wageni. Yaani hata wao wenyewe wakati wakifanya maombi, wakifanya nini, wanajua hii ni sisi ni wale tusiowezwa. Amen. Kwa hiyo tunakuambukiza leo na wewe uwe mmojawapo ya asiyewezwa. Amen. Popote utakapokuwepo usiwezwe na nguvu ya uovu katika jina la Yesu. Amen. Na namshukuru Mungu kwa neema ya pekee sana. Kanisa hili wakati tulipokuwa tunafungua tawi hapa, hatukujua Yesu anataka nini zaidi. Lakini nataka nikwambie kweli tumemwona Yesu akituachia na mbele tukiendelea. Haleluya. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya praise yetu iko vizuri. Praise yetu iko vizuri. Niwaambie tu kweli kwamba kuna saa wakiimba hapa wakikaa vizuri, una haja ya mhubiri kusimama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya praise yetu. Ni watoto ambao wamelelewa hapa hapa. Yes, kwa hiyo niwaambie wachungaji kwamba hapa wachungaji, hata siku ukija kusimama hapa ujue hawa wanakuwa wameshamaliza kazi ya kuleta uwepo wa Mungu. Wako vizuri. Wanajua namna ya kuimba, wanajua kuimba, si kuimba tu, lazima kuomba. Ambalo tunaweza tukafunga vyombo vyote. Maana sasa hivi tunataka vyombo vipo kwa sasa na vinaendelea kuja, lakini msishangae sana. Na tunamwamini Mungu hivi karibuni baada ya kumaliza hapa Mbande tutachafua hali ya hewa sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru wote mliofika. Ningeomba nipate Evans, hebu naomba aje mara moja hapa. Yaani utakula na kupitiliza, utakunywa na kupitiliza. Kila kitu kiko vizuri. Yaani na baadaye tunaweza pia tukabeba na kupeleka nyumbani. Kwa sababu tunaona mvua imewekewa tu ukomo, lakini pia kuna wachungaji watakuja na watu wanakuja. Amen. Sasa kwa hiyo yani uwe na amani. Mvua pale tunaamini tutarekebisha sasa hivi kila kitu kitakaa sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi nafikiri Evans ameenda kutafuta kwa gharama kubwa, itakuwa ngumu kumpata. Sasa naomba labda nimuombe mzee wa kanisa kidogo ili yes.